On how to deal with mental health. I'm going very fast because hii topic is very, very wide. So ninawapatia tu just short of it. Amen?
Amen.
So how to deal with mental health. Kwa wale wanaandika as a Christian, that is. Amen? So one thing you should keep in mind. Oh, mtu anitafutie 1 Peter 5:7. 1 Peter 5:7. So one thing we should keep in mind is that God cares for our mental health. Amen? As much as utakapo ujipatie stress and ukae ni kama you are depressed, do you think God is happy? God is not happy. Mungu hapendezwi akituona kama tumekaa hapo tunalia, tunakaa kama nini, hatuna mbele wala nyuma. God is not happy. Amen. Because anajua this is my servant. This is my servant Douglas. He goes to church. He prays so hard. Yeah? Mbona nimuone akiteseka hivi? So do you think God is happy? God is not happy at all. Si ndio? So what is the Bible telling us? Mwenye amepata 1 Peter 5:7.
Casting all your cares upon him, for he cares for you.
Good. Ukianza kujihisi ni kama your thinking, the way you feel and the way you behave, uko na hizi characteristics za mtu mwenye ako na mental health. Amen. And one thing yenye nilikuwa nataka kuambia, unaona hawa watu huwa wanatembea wakijiongelesha, they are not mad people, si wenda wazimu, unaona? But kenye wanafanya, they are releasing it out. That energy inatoka nje, it goes to the universe because wanaiongea. So that is like therapy. Ukiona mtu anajiongelesha anasema vitu, sasa wewe kama niko na vitu zingine better za kuombea, unaombea hizi vitu zingine na unajisahau wewe mwenyewe. Amen? Because if your mental state is not okay, first thing first, you will not be productive. Uko kazini, but you won't be productive. Kama ni kazi, maybe unafanya kazi ya mkono, ya packaging, ya what not, ama kutembea tembea, unaona? It is very, very easy for you to make a mistake. Kwa wale wanafanya kazi ya packaging, si ndio? Ni very easy for you to make a mistake because you what? Your mind is not there. Mental health inakusumbua. Vitu za kusumbua kwa akili na hutaki kuongea na Mungu, and you are assuming that God does not care because God ni kama haoni kenye unapitia. Unaona? What I can tell you is, you see, when I lost my brother, I thought that my life had ended. Nataka uende ukunywe lava, ukufe. Wewe Mungu mwenye amekuletea hizo challenges, anajua kuna kitu iko ndani yako. And because shetani ni mshtakiwa wetu, he goes to God and he says, huyu Douglas mwenye alikuomba umpe kazi mzuri, umempea, ako sawa saizi. Unafikiria ukimnyang'anya hiyo kazi bado atakuabudu? Anasema enda umjaribu. The way he said to Job. Job had everything. Alichukuliwa mpaka watoto mpaka nini. Sisi sahii tukiongea tu ukweli ukweli ukweli. Sahii ukuwe wewe ni tajiri, uko na hizo vitu zote zenye Job alikuwa nazo. Then all of a sudden everything goes. Si wengine wetu tuta commit suicide. Kuna wengine wetu hadi tutakuwa wenda wazimu. Amen? But Job did not do that. Because why? He believed that God ana Kenya anampitisha ndani, it is something that he can do what? He can handle. Amen? Sasa na wewe kenye unapitia ndani, God cares about you. God knows that it is something you can handle. It is just you to believe in yourself. Amen? Because the moment you give up, una let Mungu down. Kenye shetani ataenda huko amwambie, unaona, atamwambia nini? Unaona, unaona, si nilikwambia. So do you want God to be told such things? No, we don't. 11:28. Come to me, all of you that who feel tired from carrying heavy loads, and I will give you rest. 29. Take my yoke and put it in you and learn from me, because I am gentle and humble in the spirit, and you will find rest. 30. For the yoke I will give you is easy, and the load I will put on you is light. The same exactly thing yenye nimesema.
Mungu hawezi kupatia mzigo yenye anajua hauwezi deal nayo. So you that unaona kama for instance, you see kuna wengine wetu we are, unajua Douglas ako aje. Amen?
Amen.
Si ndio?
Yes.
Thank you. So acha niwaambie the next way that we can handle mental health ni dealing with anxiety and fear. Kuna mtu anajua anxiety ni nini? Anxiety? Hakuna? Anxiety, there are different types of anxiety. So nitawapatia tu just in a nutshell. Ukiona mtu ako na anxiety, mshaiona vile, mnanisikiza? Mshaiona venye kuku ikiwa karibu kutaga, vile huwa inarukaruka kila mahali? Nani ashaiona? Kuku venye huwa ikitaka kutaga, it is very unsettled. Itaruka huku, iruke huku, iruke ruke kila mahali, si ndio? Because inataka kutaga. That's the same way a human being mwenye akili zake zimejaa vitu, yeah? This is the simplest way naweza wadefine anxiety. Somebody who has a lot of thoughts kwa akili yake, amen? Anakuanga ako kila mahali, kila mahali tu. Akikuwa, yani unaweza muita huyu mtu ni kimbele. Philippians. So in Isaiah 41:10, it says that, do not be afraid, I am with you. I am your God. Let nothing terrify you. I will make you strong and help you. I will protect you and save you. So kwa hiyo heading nilikuwa nimesema dealing with anxiety and fear.
Philippians 4:6-7. The Bible says, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God." Verse 7. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and mind through Christ Jesus.
Amen. So instead of worrying, believers are encouraged to pray, which leads to inner peace. Amen. Amen.
Amen.
Oh. So instead, what I'm trying to say hapa ni that wewe uko na hiyo stress yako Abraham, uko na hiyo stress yako inakusumbua akili, why don't you go kneel down na uambie Mungu that this is what I'm going through, nini nini. Have you ever felt that ulikuwa na kitu inakusumbua akili, or you have a lot of things that you have to deal with, but the moment unaingia kwa maombi unapata umepata inner peace? Kuna mwenye ashasikia hivyo? Amen. Kuna mwenye ashasikia hivyo? Nyie hamuombangi. Kuna mwenye ashasikia hivyo? Third one ni encouragement in difficult times. So tutawasomea tu alafu you'll go read the Bible by yourself. So encouragement, God is always near to those who feel overwhelmed. So that's what you'll get in the book of Psalms 34 verse 18. Psalms 34 verse 18. And believes that we are also called to comfort others. Amen. So Mungu hata akikupatia hiyo comfort, whatever you're going through na umetoka kwa hiyo situation ulikuwa ndani, upatane na mtu mwingine ako kwa hiyo situation yenye uko ndani. Amen. You should also comfort that person because God has already comforted you. So that's what you'll get in the book of 2 Corinthians 1 verse 3 to 4. Okay? Then the fourth one is seeking help is biblical. Amen? So wanaume, kiburi na ego isikufanye ukose kuseek help, because even the Bible itself says that unafaa useek help. You cannot do everything by yourself. Amen? So that's what you get in the book of Proverbs, Proverbs 11:14. Inasema, seeking wise counsel is necessary for overcoming challenges, including mental health struggles.
Tutaandika hiyo book, tutasoma at our own time. Then Christians are called to support one another, showing that no one should struggle alone. Iko kwa Galatians 6:2. Then the last one is renew the mind and finding strength in God. Iko kwa Romans 12, renewing the mind and finding strength in God. Iko kwa Romans 12 chapter 2. Then Nehemiah 8:10. Okay? So in conclusion, I'd say, Jonas, please come. Mental health is by praying, having faith, and have continuity with support. Find somebody that you can trust, talk to. But before you go to this person, pray about it. Don't assume that everybody around you is nice. People are wicked outside here. It's not evil. Yeah. So pray for the spirit of discernment. That is number one. Amen. Number two, find a mentor. Number three, have your own goals, short term and long term. Tuache kuishi kama ndege. Wale wa kuinua mkono wakisema wako na goals, ndio najua the only person mwenye aliinua mkono ilikuwa tu Aaron. Amen. So the others, I'm thinking that you guys don't have goals, which is very dangerous. Amen. Yeah. So hebu tusimame kidogo. I want us to sing a worship song kidogo.